Mi ni Kadama ama maid ama boch Uarabuni, Kuwait, Saudi Arabia. So leo nataka nielezee according to me, hizo masiku nimekaa huku, nielezee advantages and disadvantages za kufanya kazi na hawa watu ama za kuajiriwa na Waarabu. Okay, first of all, these people wakiona Mwafrika wanaonanga like we know everything, we know everything mazi. Wakituona tu hivi wanaonanga, yeah, nimepata that person, nimepata that one missing thing in my house, nimepata kirobot, nimepata kimagician, nimepata mtu ako na extraordinary powers. Wanaonanga we know everything. They don't expect you to say no. Hawatarajii wakuulize unajua kitu fulani useme no. Wana expectingi sisi kama Waafrika we know everything. Okay, hiyo ni advantage. Advantage number two, wanatuheshimingi cause wanaaminingi sisi communication yetu iko very simple cause Waafrika wanajua kizungu, so Mwarabu anajuaka kucommunicate na Mwafrika it's not hard. Wanajua kizungu, wanajua kuishi na watoto, wako na roho mzuri. You know venye watu wanasifingi African women ama black women kwa social media, black women sijui mko hivi, mko hivi. So hawa watu wakituajiri wanatarajianga wameajiri that person ako na pure heart, akasirikangi, that good person. Ukimuuliza like malaika atakuja ashike Mwafrika. So hizo ni advantages. Disadvantages ndizo mingi. First of all, disadvantage number one, unaweza mess vitu nyingi sana cause hawa watu wanatarajia ufanye kila kitu, so usipokuwa mjanja you will end up messing a lot of things. For example, Mwarabu ni mtu akienda hospitali ataongeleshwa na daktari, aambiwe venye atakunywa dawa zake, haelezewe shida yake ni nini, but akipewa dawa hospitali atakuja nazo nyumbani, aanze kukuuliza we kama Kadama, hapa nafanya aje, nakunywa hivi aje, nafanya aje. Like mwajiri wangu mimi, kama mimi kivyangu, mwajiri wangu anaweza enda hospitali na zile dawa amepewa hospitali aniletee mimi nianze kumwelezea tena venye atazikunywa. Remember, mimi si daktari, mimi hata sijasomea anything to do with medicine. I don't know anything, but ataki nimwambie ni sijui, like anataka tu nimwambie najua, anataka nimwelezee hizi utakunywa hivi, hizi utakunywa hivi. Another problem, zimeandikwa na Kiarabu. God. Zimeandikwa na Kiarabu na anataka mimi nimuexplainie venye atazikunywa. If I say sijui, atadhani ni madharau, ataona like I'm not in the mood to talk, ataona like niko moodless, ataona something is not okay wakati sijui. So what I do, I spend much of my time, amenipea dawa namwambia acha kidogo niangalie, naingia jikoni, naanza ku Google Translator and then I Google, naanza kuangalia dawa ni za kazi gani, ni za nini. I take a lot of time. Mwisho tunaenda up kupata kale ka receipt amepewa na daktari na translate and then namwambia the same same thing yenye iko kwa hiyo receipt. So wanaamini tunajua kila kitu. Second, disadvantage number two. These people, number two ama number three, these people, no, number two, these people wanaweza kuletea kifo haraka sana. Like ile kutuamini wanatuamini, if you are not careful inaweza fanya ujiue ama ukufe haraka sana. They believe we know everything, so they expect you to fix everything in the house. Electronics, pipe zimeharibika, sometimes choo imeblock, they will even call you. Watakuona we ni electrician, we ni plumber, like watakupea kazi zote. So if hautakuwa mjanja, unaweza jiingiza kwa kazi zingine risky zenye zitakuua. Kumbuka stima ni stima. For example, bulb imeharibika, TV imeharibika and then mwajiri wako ako like, "Susan, kuja ufix TV haioni." Imagine, imagine na bwanake ameketi tu hapo kando yake. Like, unatubebanga aje? And Mungu hatuachangi, imagine guys. Mimi I remember nishai fix TV na ikawaka. I don't know how I did it. Sikumbukangi how I did it. Even today leo hii nikiambiwa nirudie tena au nilimanage kufix hiyo TV. I don't know nilifix aje na niliona tu imewaka. Till today, if they tell me to repeat the same thing, I don't know venye nitafanya. But hiyo ilikuwa my first na last electronic thing to deal with. Sahi hata niambiwe ni fix bulb, mimi ni mwanamke sijui. Okay? Venye yeye hajui, venye bwanake hajui, venye bibi yake hajui, Hivyo na mimi ndo sijui, cause niliona hizo ni kazi za danger, naweza jiumiza. Nikipigwa shock hapo nani atabaki akinilelea watoto wangu? I'll die na shock ya stima. Watasema nilikuwa nafanya nini? Waniekelee nilikuwa naiba ndo nikapigwa na shock ya stima nikakufa. So nikaacha hiyo kazi. Number two ni kufix sink. They believe you know everything. Okay? They believe you know everything. So if uta make any mistake uende pale ufix sink and kimakosa hiyo sink iharibike zaidi, kumbuka we si plumber, we tu ni maid, okay? Kumbuka we si plumber. So hiyo sink ikienda up kuharibikia zaidi, they will still blame you. Na if you don't know, they will still blame you. Usipojaribu, they will blame you that hutaki kufanya hiyo kitu. So sometimes if wewe ni mtu wa kukasirika haraka, unaweza kasirika sana sana ukiwa huku, sana ukiwa huku. So ni vizuri like I don't know, but ni vizuri vitu zingine ujifunze kusema no mahali no inatakikana, ama no wakati inahitajika na yes wakati inahitajika na place inatakikana. Okay? Ya mwisho, these people believe we are like wanatuchukuanga Kenya tuna sign contract ya maid. Sawa? Hiyo ndio mimi nilisign maid, housemaid, house help. But ukikuja huku utakuja wewe ndo chef, I mean cook, wewe ndo cleaner, wewe ndo nani, wewe ndo caregiver, anything, wewe ndo doctor. Mimi I remember nimefanya kazi ya kudunga mwajiri wangu huyu Waiguru wangu shindano for the longest time. You can imagine ako na daktari wake, anaweza enda hospitali anytime adungwe shindano cause si mbali, but ana prefer mimi mwenye hata sijui anything about medicine, about mashindano, nimdunge shindano. Sometimes namdunga shindano, ana complain kesho yake that it was painful, akulala ikiuma, and he's blaming me. Na akini blame hivyo, hataenda hospitali, jioni ananiambia nimdunge tena. Hiyo time alikuwa na mimba ya mtoto wetu mdogo na alikuwa na diabetes. Alikuwa diabetic. So nilikuwa namdunga hizo mashindano kila siku, kudunga dunga asubuhi na jioni. Leo namdunga, yes, kijana ulinidunga shindano vizuri, mkono ilikuwa soft, si kuuma. Nasema God, I don't know venye hata inadungangwa. So but I had to do it. Nilikuwa tu nifanye cause anataka, na nisipofanya ni kesi ingine. So ukifanya huku kazi, by the way, ni vizuri sana ujifunze kuongea, cause kama we si mtu wa kuongea, utaend up kupushiwa ama kufosiwa uharibu vitu mingi sana, na hizo vitu zote ukiharibu, you will be blamed for them. Some bosses watakata salary juu ya kitu yeye mwenyewe alikuforce. So you better watch out, take care, avoid zile vitu haujui. Wacha tu akasirike, but avoid some things zenye haujui. Sawa guys, thank you so much for watching. Bye.